Tunakushukuru Mungu Baba, tumerudi tena katika somo la pili au sehemu ya pili ya hekima ya maisha. Wewe ndio unasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu. Baba Mungu, naomba hekima yako, ufahamu wako kwetu sote. Kwa hivyo karibu tupatie mapana ya kuona katika roho yale unanena nasi hapa. Kwa Yesu Kristo Mwokozi, Roho wa Bwana, karibu zidi kutuongoza. Amen. Haleluya. Tunajifundisha hekima ya maisha. Tumeangalia mambo mawili ambayo ni lazima tuwe nayo. Hofu ya Mungu itusukume kulisoma neno lake, tumjue. Na pia dunia iliyoharibika, iliyojaa udanganyifu, tukaweze kupata hekima ya kushinda udanganyifu kwa kuijua kweli ya Mungu. Tutafanya hivyo. Hakuna mwingine ataweza kuwezesha maisha yako kuwa bora ila ni wewe mwenyewe. Watu wanasema unaweza kupikiwa chakula lakini huwezi kulazimishwa kula. Na dunia ya leo mapishi ni mengi yamepikwa. Hii YouTube ina advantage na disadvantage, na karibu kila kitu kina advantage na disadvantage isipokuwa wokovu. Wokovu hauna disadvantage na advantage, na advantage tu. Lakini ukiangalia mambo haya ya internet yana uzuri wake mwingi na ubaya wake mwingi. Sasa nataka kusema uzuri wake mwingi. Uzuri wake mwingi ni vile nimezungumza, ni kwamba kila profession ambayo ungeipenda wewe kuijua zaidi, masomo yake yako. Tena kuna watu wanakufundisha hata practical, wanakuonyesha practicality yake nini, kila kitu chake. Ni nini ambacho unasumbuka ungependa kujua, utakuta kinapatikana hapa. Sasa jifundishe kutumia vyombo vilivyo karibu na wewe kwa faida yako. Make use of them. Usikubali vile vitu ambavyo vimewekwa duniani vikuangamize. Ni kizuri, lakini kipime kwa ufunuo wa neno la Mungu, hekima ya neno la Mungu, vile unaweza kukitumia. Ndio nimewaambia kwamba mimi hii YouTube tangu imekuja imenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nikasafiri nikajilipia tikiti kwenda Nairobi kwa makongamano. Sina mtu, lazima nitafute mahali kwa kulala. Nimefuata kongamano the whole week, nasafiri mwenyewe, na kule kuna fee ya kulipa, naenda lipa mwenyewe. Wacha wale ambao wanauliza sasa, huko hiyo kongamano iko namna hiyo, tikiti tutatoa wapi? Nitalipiwa nini? Nitalala wapi? Hapana, mimi sikuwa hivyo. Mimi nilikuwa bado niko kijana, lakini nikiona kongamano na huyo mhubiri nasikia ni mzuri, nitatafuta pesa za tikiti, tatafuta pesa za mahali ya kulala, tatafuta pesa ya kulipa na kuingia nifundishwe. Kwa sababu gani? Mungu kuna mtu mmoja hawezi kumsaidia. Hebu tumwangalie huyo mtu. Kuna mtu mmoja ambayo Mungu anasema hawezi kumsaidia kabisa. Hosea mlango wa 4 kifungu ni cha 6. Hii kifungu kinasomwa na watu hawakioni uzito wake. Hosea mlango wa 4 kifungu cha 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiyo statement ingefaa na ilifaa na inafaa mahali ambako hakuna hii mambo ya internet siku hizi. Wakati Mungu akisema haya maneno, ilikuwa Hiyo scroll ilikuwa ni jingozi likubwa tu, liko kwa hekalu peke yake, na linafunguliwa, linasomwa na wale makuhani, linasomwa na viongozi wa dini. Wakimaliza wanalikunja, wanaliweka hapo hapo, wanaliwacha hapo hapo. Sasa ikawa huyu mtu wa dini ni yeye ndiye atafute kujua maandiko ndiyo akaweze kufundisha watu vizuri. Na ndiposa Mungu hapa alipoona watu wake wanaangamizwa, hakuwalaumu hao, alilaumu hao wanaoangamiza watu. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe hiki kifungu, how serious it is mtu kutafuta elimu, na ndio nimeanza kwa hiyo, kwa sababu tunaishi dunia iliyopotoka, kwa sababu tunaishi dunia ambayo shetani baba wa uongo anajua Biblia kweli kweli, kwa sababu tunaishi dunia ambayo shetani alikuwa kabla Adamu na Hawa waumbwe, na shetani amekuwa duniani tangu Adamu na Hawa mpaka sasa na mpaka mwisho wa dunia. Ana hekima yote ambayo mwanadamu hawezi kumpiga vita nayo. Ndio tukasema katika session 1, ili tukaweze kushinda uongo wa shetani tuitake kweli. Na tumemalizia kusema sasa nataka kama kijana upange muda wa kusoma neno la Mungu kibinafsi, si kwa kusukumwa, lakini kwa kujiokoa mwenyewe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Siku moja niliwaambia watu Mungu hawezi kila kitu. Pastor mmoja akasema we Mungu maandiko nasema yote yawezekana kwa Mungu. Nikawaambia inasema hivyo, lakini kuna na context. Lakini Mungu anasema nini? Nikamfungulia hapa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani kuna mtu anaweza kushika watu wa Mungu akawaangamiza, watu wa Mungu akawaangamiza. Ninasema how serious it is to have knowledge, to not the right knowledge. Na ndio nasema tena tushike mwongozo wa Daudi aliyokuwa nao wa Zaburi 119 from verse 97. Tumeangalia hiyo mpaka 101. The word. Kijana, penda neno la Mungu. Anasema kwa sababu kuhani amekataa maarifa, na hiyo wanazungumza sana kama nafundisha wachungaji, kwa sababu wakati mwingine tunapata nafasi tunawafundisha. Mchungaji yoyote ambaye hataki au kiongozi yoyote, maanake hapa nyinyi ni viongozi, kuna youth leaders hapa, youth pastors hapa. Mchungaji yoyote ambaye hataki kuwa mwanafunzi wa neno, Mungu hawezi kumtia tik. 2 Timothy. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Kizungu inasema vizuri, Kiswahili imesema vibaya, inasema jitahidi. Lakini Kizungu inasema study. Kwa study si kujitahidi. Ndio ni vizuri mara nyingine kuangalia Biblia hii inasemaje, kwa sababu ya tafsiri. Tafsiri ya Kiswahili imeharibu tafsiri ile ya sawa. Kizungu inasema study to show yourself approved unto God. Jitahidi, inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Soma, tafakari neno la Mungu ili uonyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu. Mungu hakubali kiongozi ambaye hajui neno. Nimetaka nije hapa. Kwa nyinyi ambao ni youth pastors, youth leaders, hata wewe mwenyewe kibinafsi kama hauna uongozi wowote, Mungu hafanyi kazi na viongozi ambao hawajui neno, hawa-approve. Tunamuona Paulo alimuona Timotheo kijana, kabla nyinyi vijana mko hapa, akasema ningependa huyu kijana akaweze kunisaidia katika kazi yangu.
Na Timotheo akafurahi, kama vile hapa tuna youth pastor anaongoza, haya kuna youth leader wanaongoza, nimechaguliwa, nimechaguliwa. Lakini kwamba umechaguliwa na pastor au na kiongozi wako wa kanisa haimaanishi ya kwamba Mungu amekukubali. Tunasikia viongozi, hii viongozi wa vijana, unapochaguliwa sasa, Mungu anathamini kiongozi ambaye anasoma. Study. Study haisemi read. Inasema study. Study to shew thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Unaona hiyo? Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Unaona sasa hii Kiswahili iliharibu haribu kabisa. Wacha tuende kwa Kizungu, tuangalie Kizungu. Study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Rightly. Ndio tumesema walimu wa uongo wanapotosha maandiko. Na kama kiongozi youth, kiongozi wa kijana, pastor, ili ukubaliwe na Mungu ni ustadi. Kwa sababu usipostadi neno la Mungu utafundisha watu mapotovu. You won't rightly divide the word of truth. You won't. Utaifundisha kimakosa makosa. Kwa hivyo ili uwe approved na Mungu kama kiongozi wa vijana, ni lazima ulijue neno kama Daudi alivyolijua neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika Joshua chapter 1. Kama kijana, kufaulu kwako kwa maisha hakutokani eti kwa sababu una Mungu. Hapana. Kunatokana kwa sababu neno la Mungu ndilo uko nalo, umelifanya rafiki. Narudia tena. Ukiangalia Daudi, kufaulu kwake katika maisha amekuweka katika Zaburi 119:97. I know the word. I believe in the word. Na ndiposa na succeed in life. Na hapa Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa verse 7 inasitiliwa mkazo verse 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuna vitu viwili. Unapookoka, Roho wa Mungu yuko na wewe kama kijana. Hiyo iko assured. Kila anayemwamini Yesu, Roho wa Mungu anakuja maishani mwake. Lakini kama vile Mungu alimwambia Joshua, sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini akamwambia, ufanisi wako si kwa sababu niko na wewe. Ufanisi wako ni kwa sababu kitabu cha Torati kiko kinywani mwako mchana na usiku. Haleluya. Ndio ninasema nyinyi vijana, ni wakati wa kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Study. Usiwe kijana ambaye Biblia haulijui. Hapana. Kuna siku moja nilienda kanisa moja, nikawa nafundisha na wazee wa kanisa wakawa wamekaa hapo mbele. Alafu yule pastor akasema, twende kitabu cha Hosea. Ile mzee wa kanisa akaenda the book of Revelation, atafuta Hosea iko wapi. Sasa nilikuwa natembea kama hivi tu. Hivi tu. Sasa nilipofika pale, kama vile sasa Ondiek amefungua pale, nikawa nazungumza. Sasa nikamwona, mbona mzee wa kanisa mbona bado nasumbuka, hajapata Hosea iko wapi? Sasa nilipofika ameenda Revelation, akarudi, akaja Jude, akaja Timothy, mwisho anaangalia mwenzake, the book of Revelation iko wapi? Nikasema kama hii kanisa, mzee wa kanisa hajui Hosea iko wapi, au washirika wanaangalia nini? Sasa ndio nasema ukichaguliwa kiongozi, Mungu hakuapprove, Mungu hakuweki tick mpaka aone umejitahidi kulijua neno lake. Hiyo kitu nataka ikae kwa akilini mwako. Halafu Mungu anamwambia Joshua, niko na wewe, sitakuacha, sitakupungukia, lakini ili ufanikiwe katika maisha yako, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. So study. Kustudy, kusoma neno la Mungu kuna faida nyingi. Kwanza, unajiokoa mwenyewe na udanganyifu wa leo. Kama kijana, nyinyi vijana mna majaribu mengi sana. Kuna maneno mengi ambayo yanawapatia changamoto kwa sababu story ni nyingi za uongo. Una mahali unataka uende, lakini kuna pingamizi nyingi za uongo. Sasa kuna vitu ambavyo nataka vikusaidie. Tuko pamoja? Unajua wakati kama kuna pingamizi nyingi zinapingana na wewe, alafu kuna mtu ashapita. Sasa kitu cha kwanza ambacho nikikusaidie sana katika safari yako ya maisha, tafuta watu wanaenda kule unaenda, wafanye marafiki, watu ambao ni your seniors. Tafuta your seniors. Niseme kwanza, tafuta your seniors ambao walifika kule wewe unataka uende. Hiyo ni point ya kwanza. Hebu andika hii. Befriend the seniors who are already there. Point number one, ili uepuke madanganyo mengi ya dunia, befriend your senior, befriend the seniors who are already there. The seniors who are already there. Kuna watu ambao washafika kule wewe unataka kuenda, watu ambao ni safi, si watu tu, watu ambao ni safi. Sasa hii hapa tunazungumza in the context of the church, tunazungumza habari ya kanisa. Kwa hivyo nazungumza kuhusu wateule. Kuna wateule ambao kule unataka uende walifika na wametulia, ni wale ambao wanakula pension. Nikifundisha majaribu ya Hawa na Adamu huwa nawatetea, ninawaambia Adamu na Hawa hawapaswi kulaumiwa sana, hata kama utawalaumu, kwa sababu hawakuwa na example. Adamu alikuwa yeye wa kwanza, Hawa alikuwa yeye wa kwanza. Hawakuwa na mtu ambaye alifanya makosa na wakaona Mungu alimwadhibu namna gani. Lakini mimi na wewe, kuna watu wengi ambao wameishi kabla yetu, na ni watu aina mbili. Kuna wale ambao wamefaulu katika maisha yale wewe unataka kuyaendea, na kuna watu ambao wanajutia yale maisha ambayo unataka kujiendea vile waliyakosea. Mfano, sasa nyinyi vijana, pengine unataka kuoa, unataka kuolewa. Kwani waanza wewe kuoa au kuolewa? Si ndoa ni nyingi. Sasa la kufanya ni nini? Befriend mtu ambaye ndoa yake na maisha yake ameenda vizuri, amemaliza, anaitwa babu, ni mzee, na ni yeye na mke wake wako pamoja, wana raha, wanacheka. Mliishije? Useme ya kwamba hawa waliishi zamani. Kuna wengine hata hawajaishi zamani. Learn from them. Una learn from them namna gani? Ndio nimewaambia sahii sasa kuna hizi YouTube, kuna so many advices za ndoa scriptural. Nimesema tunaenda in the context of the Bible, okay? Usitafute ushauri wa watu ambao hawakuokoka, umejaa tele kwa YouTube, lakini tafuta watumishi wa Mungu waamini ambao wameishi maisha mpaka wamekaa wamejaa mvi nyeupe, wanakuelezea maisha ya ndoa yako namna gani, unaweza kuishije, unaweza kufanyaje. Usiingie mahali ambako you are not yet prepared.
Vijana wengi ndoa zao hazisimami kwa sababu they are not yet prepared. Wewe kijana wajitayarisha vizuri, umesikiza, umefundishwa, alafu unapata msichana ambaye hata hajajitayarisha, anakuwa kero, ndoa inaharibika. Au unakuta wewe msichana umekaa umefundishwa mambo ya ndoa mpaka umejua kabisa, una hekima, unapata mwanamume ambaye hata hana hekima yoyote mambo ya ndoa, anaharibu ndoa. So unaona sasa kunakuwa na shida. Maisha mengi ya vijana leo hii yanaharibiwa kwa sababu ya a lot of negative information. Sasa tunapozungumzia kuhusu hekima ya maisha katika hii sehemu ya pili, ninataka uchuje marafiki zako. Unataka kuenda wapi? Unataka kuishi maisha gani? Unataka kuwa na profession ya namna gani? Tafuta hawa watu wawe marafiki zako, especially watu ambao wanatetea imani ya Kristo. Nanyamaza kidogo. Are we together? Ni makosa ujiutie maisha wakati una so many examples. Hata labda kwenye nyumbani kuna watu ni mfano. Kuna watu walikataa kusoma, wakasema mimi sisomi, mimi nataka pesa za haraka, na wakaenda. Sasa wewe na wewe utashika hiyo njia, kwa sababu vijana wengi wanakataa kusoma kwa sababu ya influence ya vijana wao. Ndugu zangu, mbona kusoma, mbona una vibarua nini, unataka kwenda wapi? Ndio tumesema vision. Vision inakupatia focus. Mimi nawaambia nyinyi vijana, vile nazungumza hapa, nisichoke bure. Nataka musikie maneno. Narudia hivi. Nikiwa kijana nilisema sitaki nijiutie maisha wakati kuna watu ambao walifaulu katika maisha na niko nao. Nitawafuata nijue walifauluje, walifanyaje. Nikakaa na mzee mmoja wa Kibaluya, mwongofu, hata mpaka alikuwa hana meno, ndiye alikuwa rafiki yangu. Akaniambia, kijana, umependa kuhubiri? Ndio nimeanza kuhubiri, kuja hapa. Sasa yeye kazi yake huyo mzee alikuwa yani ana kazi tu zile za kizamani, ni mtu wa shambani. Akaniambia, sikia mwanangu, tumeona wachungaji wengi vijana kama wewe wameanza wakashindwa. Unajua ni kwa nini? Amenishika mkono tunatembea. Unajua ni kwa nini? Kwanza nikasikia huyu mzee, mimi naenda mahali kwengine, yeye amenipata tani jana, amenishika mkono. Akasema unajua nimekupenda sana. Na sasa nataka nikuambie hivi. Tukasimama hapo kwa njia ile vichochoro vyetu vya kule mashambani. Akaniambia fanya hivi. Ile shida kubwa ambayo vijana wako nayo, wanakosa marafiki wazee ambao wamefaulu katika maisha yao. Kwa hivyo shika pasta ambaye amefaulu, uangalie siri zake za kufaulu kama mchungaji ni nini. Uangalie pia ndugu ambaye amefaulu katika mambo ya biashara, mambo ya maisha, amefauluje, kwa sababu wakati huo si kama sasa. Wakati huo ukiitwa pasta unaonekana ni maskini sana, maanake ilikuwa hakuna nyamunyamu zile wachungaji wengi wanaona ziko sahi. Ilikuwa tu wewe unapiga makofi na namna hiyo, unajitafutia utakula namna gani. Hii ndio zamani zetu za kuanza kuhubiri sisi. Tulikuwa kama ni pasta ameendelea na baiskeli, wanaondia kunakumbuka hizo nyakati. Tena huyo pasta akishuka na baiskeli tunasema we pasta wetu ana baiskeli, hata si boda, baiskeli. Hizo nyakati zetu hizo. Sasa kanishika kaniambia, pata mtu na si utaoa wewe? Nikamwambia hata hivi nafikiria. Sasa fanya hivi, tafuta watu ambao wao kanisani ndoa zao zimetulia na wameendelea, wakushauri, kwa sababu wewe haupasi kufanya makosa kama wale wengine, maana kuna watu unaweza kusoma mbele yao. Sasa nawapatia ushauri niliyopewa. Point number 1. Karibu dada nani, ninafundisha kuhusu hekima ya maisha, lakini utaipata kwa YouTube hiyo point number 1. Sasa tunaenda point number 2, tumezungumza hekima ya maisha inakuja hivi.
Pata mtu senior ambaye amefika na ametulia na amefaulu katika maisha ya kiroho, amefaulu katika maisha ya kawaida. Learn from that person. Na nyamaza tu, maanake mimi nawashauri, nawapenda. Ukikosa kuchukua hiyo advice ya kwanza, you'll mess. Sikulaani na kwambia tayari you'll mess. Sasa shika hiyo sana. Learn from them. Walifauluje? Walifanyaje? Na ndio nakwambia hizi YouTube channels, kuna watu wameokoka, kuna watu wamefaulu, wametulia, wameweka advices za kukufanikisha kimaisha. Wachana na vichekesho vya YouTube, wachana na vitu vingine vya YouTube. Make use of your time and your money. Tunatembea pamoja. Your seniors. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Mombasa, tulikuwa tunasema wale mabuda watatuambia nini? Kwa tuna neno tunaita Buda, Buda ataniambia nini? Hawa wazee charara hawa washaishiwa hawa watatuambia nini? Sasa mnashikana pamoja mnaenda. Haiwezekani. Haiwezekani vijana wawili kushauriana mpaka wafike kule wanaenda. Haiwezekani. Kwa sababu kila mmoja ni mgeni. Sasa mfano tumetoka hapa tuenda Bamba na sote hatujui Bamba. Wapi tutafika Bamba? Tulishikana na Pastor Martin siku moja tulipokuwa tuenda fungua kanisa la Bamba. Sisi ndio tulifungua kanisa ya Bamba kule. Tulikuja na gari mpaka tukafika mahali, sijui kama ilikuwa ni wapi, ndio ni mara yetu ya kwanza, gari ikaharibika. Tukatembea kwa mguu mpaka Ganze. Tuko na Pastor Martin. Tukakaa hapa, kwa kuna kahoteli kengine kadogo kamoja. Tukakaa hapo tukanwa chai, tukaulizana ni hii. Tukaanza kwenda kwa miguu. Kama tungeambiwa ni mbali vile tusingefikiria sana, labda tungerudi. Tukasema twende tutapata gari, twende tukashikana Martin, twende tutapata gari. Tukifika njiani, mbona hatufiki? Tumefika Petanguo, tuaulizana, tuambiwa Bamba ni huko mbele. Tukatembea. Unajua tulipata gari wapi? Tena gari ya watu wa stima. Mgandamwani. Ndio tulipata hiyo gari. Tumechoka. Tunasema wana Martin, mbona hatufiki? Kwa sababu sote hatujui kule twaenda. Uzuri tulikuwa tuna wito ndani yetu wa kuhubiri Bamba, tufungue kanisa tuhubiri. Sasa tukaenda mpaka tukafika mahali fulani pale panaitwa Kiwanjani siku hizi. Tukipita Mgandamwani huko mbele ndio tukasimamisha sasa gari la hawa watu wa stima, watu wa wanaitwaje hii? Hizi simu hizi. Kulikuwa kuna zile simu zile pale Bamba kwa zafanywa hivi. Ngrrr, aya sikiza. Watu wa posta, ni watu wa posta. Tukasimamisha hiyo gari kasimama. Tukaimba tunataka kwenda Bamba ni wapi? Akasema simshafika, mtakupanda nini? Wakatuacha. Ndio sasa tukaingia, tukafika pale kwa Thomas, ndio tuingia Bamba. Tumeisha kabisa. Alafu hakuna hata guest house. Ni pale pale posta hapo nyuma. Ndio hiyo mzee alikuwa kwa ni chief, alikuwa kwa ni nyumba ya guest house. Tukalala na Martin hapo. Sasa tuwafanyaje? Unaona shida ya marika. Sasa unaona in life mkiwa ni nyinyi ndio mazee mazee mayoyoyo, nyote hamjui kule mnaenda, mtadanganyana. Na ile shida kubwa ya vijana wanapotezana kwa sababu vijana wengi marafiki zao ni marika yao na hawatafuti hekima za wale wamefika. Sasa unakuta watu wanapotezana tu, manake kila mmoja hajui kule anaenda, ni misisimko na mihemko tu ya ujana. Sasa tukizungumza hekima ya maisha, kitu cha kwanza ambacho nataka ufanye, usikubali kutumia akili zako ambazo hazijui kule zinaenda. Tumia akili za watu ambao washafika kule unaenda, ujue walifikaje. Kama tungefika hapa tukapata mtu ambaye ametoka Bamba na jua Bamba, aseme twende, tusingesumbuka. Hai, tulijiendea wenyewe. Kwa hivyo hekima ya maisha inasema hivi. Yule mzee akaniambia, tafuta mzee akuonyeshe njia ili usihangaike sana.
Alafu akasema tena, pata marika yako. Hakuwatupa hao marika, akasema pata marika yako ili mtiane moyo. Ona, nilikuwa na Martin, kwa tunatiana moyo. Sasa sikia dada Sera, huyu mtu ambaye ni rika lako siye anayekuongoza kule unaenda, maanake hata yeye ni kijana, hajui kule mnaenda, lakini huyo rika lako kama anaenda kule mnaenda, lengo la rika lako ni kutiana moyo, lakini ushauri wake usiutegemee sana kuliko yule ambaye ashafika. Vijana wengi wanashauriana wenyewe kwa wenyewe, halafu wanakataa ushauri wa wazee. Wanaambia na mzee atakwambia nini wewe, buda huyo, wachana na hiyo fala, wachana na yeye, atakwambia maneno gani, wachana. Sasa nyote hata hamjafika jameni, ndio mwaenda, si msikizie hao ambao washafika. So a lot of regrets za youth zinatokana ya kwamba wewe kijana, rafiki yako ni huyo kijana na ni huyo kijana, kila siku ni huyo kijana. Hata mzee akikushauri ikienda kinyume cha vile mnashauriana nyinyi vijana, munapinga, you'll fall. Kwa hivyo nawaomba nyinyi, anza kuangalia ni nani ambaye amefika kule unaenda, ambaye unakuta ni mtu wa sifa njema, mshike rafiki akuwezeshe kufika bila regrets. Haleluya! Mimi nilifundishwa hivyo. Mzee alienda kwa Bwana, lakini alishika mikono akaniambia, sikia kijana, usikubali kuwa na marika yako ni marafiki. Ukinichunguza, nimeishi Mombasa, wale ambao tumeketi nao Mombasa, marafiki zangu wengi wako marika yangu. Hata wakati mmoja mtu akaniambia, wewe Yusufu unapenda kukaa peke yako sana wewe, au utakuwa muuaji, mbona hupendi kukaa katikati yetu? Kwa sababu tukaa katikati yetu ni stori za uvulana tu, uvulana, uvulana, uvulana na kupoteza wakati. Mimi kuna mahali ninaenda. Kwa hivyo narudia tena, tafuta watu wamefika kule unaenda, tena watu ambao wana sifa njema. Walifikaje na sifa zao njema wamezihifadhi? Pili, tafuta rika lako ambaye anaenda kule unaenda. Na unaona hii inagawanya marafiki. Kuna watu ni marafiki na hawaendi na wewe, wachana nao. Si kila ndugu ni rafiki, si kila aliye kanisani ni rafiki. Kuna mwingine haendi, ashafika, ama kuna mwingine hajafika, lakini ameamua hataki kuenda. Kwa hivyo ni wakati uanze kuchagua ni nani rafiki, ni nani anaenda kule ambako unaenda. Kwa hivyo hekima ya maisha kwanza ni hiyo. Pili, tafuta watu ambao mtatiana moyo mkisonga mbele. Na nafikiri ndio maana Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wake wawili wawili, aliwatuma kwa sababu hiyo, watatiana moyo. Wote ni wapya, hawajaenda kwa outreach, hao ndio wameanza kuenda nyumba kwa nyumba wakihubiri, lakini uzuri walirudi wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hivyo walifaulu kule walienda. Mnatiana moyo, usiishi peke yako. Nataka kusema usiishi peke yako. Kuna vijana wengi wamejiua kwa sababu wameishi peke yao na wakapatikana na dhiki, wakapatikana na aibu. Akiangalia kila mmoja kanisani, haoni ni nani atafungua moyo wake kwake, na kwa sababu tangu hana neno hajafungua moyo wake, sasa akiwa na neno ndio anaofunga kabisa. Tunakuta watu wamejifia burebure, wamejipeleka jehanamu. Ngoja niwaambie na nyinyi ambao mnatusikiza huko, mtu yoyote ambaye anajiua anakwenda jehanamu. Maanake watu husema mimi ninajitoa uhai nikapumzike. Hiyo ni murder case. Mwambie watu, mtu yoyote ambaye anajitoa uhai, anajinyonga, anakunywa sumu, maanake anasema haya mambo ni aibu, wacha mimi nijiue, anakwenda jehanamu.
Hakuna kwenda kupumzika. Ni afadhali hiyo aibu uko nayo uibebe na useme hii ni aibu, Bwana unisamehe, kama Daudi alivyofanya. Daudi alipokuwa amelala na bibi ya wenyewe, tena yeye ni mfalme, na ametia mimba bibi ya wenyewe, tena yeye ni mfalme, akaenda akaua huyo mume wa huyo bibi, tena yeye ni mfalme. Aibu hiyo ilipokuwa wazi kwa nabii na Israeli yote, Daudi hakujitia kitanzi, alisema Bwana unisamehe. Alilia. Daudi alilia. Daudi alilia sana. Na ninaomba na wewe, kama kuna kitu kimeenda kasoro katika maisha yako, jifungue mbele zake Mungu kwanza. The first place to go is before the Lord. Tumeelewana hiyo? Fungua moyo wako, useme kama Daudi, Bwana nimekosea wewe, nimekukosea. Fungua moyo wako, tubia hiyo maneno, alafu pata mtu wa Mungu akuombee, kwa sababu hiyo sasa ni kitu ambao unataka a lot of counseling, na uombee, upewe mwelekeo. Anayejiua, anayejinyonga, anayekunywa sumu anakwenda jahanamu. Na hawa ni watu ambao wanaenda safari peke yao. Kwa hivyo kama kijana nakuambia hivi, usiende peke yako. Kuwa na mtu ambaye ameokoka, kuwa na mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mnazungumza pamoja. Na huyu ambaye ni rika lako asiwe final say in your life. Wacha awe advisor ambaye si final say. Wacha maandiko yawe final say. Hallelujah. Let the word of God be the final say. Ninapoenda kwa hawa wazee ambao wamebobea na wamefaulu, ninawasikiza. Ushauri wao ni mzuri, lakini hao sio final say. Let the word be the final say. Hiyo utakuwa salama, utajilinda na wazee ambao unawaona wamefaulu wako vizuri, kumbe ni wakorofi. Utajiepusha kama Daudi alivyojiepusha. Kwa hivyo the wisdom for life tumeona. Nataka nifanye revision kwa sababu tutamaliza si kitambo. Nasema mara ya kwanza, hekima ya maisha. Ni lazima tuwe watu ambao tuna hofu ya Mungu, the word, kwa sababu hii dunia kabla tuzaliwe, shetani ambaye ni baba wa uongo amekuwako, amedanganya Adamu na Hawa, mpaka leo anadanganya. He is more experienced in cheating. Na ili niishi niwe salama, lazima nishike maneno ya Mungu ambaye ni kweli, niyashike, niyazuie, yaniongoze kuangusha kila udanganyifu wa shetani. Tunatembea pamoja? Tukasema ni lazima niwe mtu wa maono. Pasipo wa maono watu huangamia. Lazima ujue life yako unaenda wapi. Where are you going in life? Au unaishi tu, unaishi tu, unajiishia tu? Hapana. Vijana wengi wameharibika kwa sababu wanaishi tu. Usiishi tu. Nimekuwa na counsel dada mwingine mahali fulani, msichana tu, akasema mimi wazazi wamenitenda mambo mengi, sifurahii. Sasa nimeamua kujisimamia, na wazazi walipokuwa wameniacha nikasema nitafanyaje? Nikasema mimi sasa itabidi nijisimamie maisha. Kwa hivyo nikaandikwa kazi ya nyumbani. Kumbuka ameketi na mimi ananizungumza na mimi, sema nikaandikwa kazi ya nyumbani. Nilipoandikwa kazi ya nyumbani nikaweka, nikaweka, nikaweka. Nilipoona pesa zimetosha, nikaenda nikajifundisha kushona. Unaona mtu ambaye ana purpose. Ni msichana mdogo, mpaka nilikuwa nasema pastor, nataka nikuone. Nikamwangalia msichana mdogo ana nini? Au ni mambo ya wavulana au ni nini? Unajua mengine anakuja na mambo mengi. Kumbe yeye She is a devout Christian focused. Anasema baba na maisha mabaya, devout. Nimeamua kujisimamia. Yaani huyu msichana mdogo, ni mdogo tu, akaenda akafanya kazi ya nyumbani, maanake alikuwa ashaambiwa kushona, kujifunza kushona ni pesa hii. Akaenda akapata pesa, akaenda akajifunza kushona. Yuko kwa babake na mamake, lakini wamemwacha, hawamshughulikii vile. Si kwamba hawana nafasi, wanazo, lakini wamekataa tu. Sio wasichana wanaambiwa waendaolewa tu. Edu Mary vinakalati. Anasema nilipojua kushona sasa nikarudi tena kwa kazi ya nyumbani. Nikafanya kazi ya nyumbani hivi, nikamaliza, nikanunua cherehani changu. Unaona vile maneno yanaendelea. Anasema na hivi sasa niliponunua sasa nikarudi tena, anaongeza ujuzi. Sasa nasema hivi sasa anafanya kazi kazi, lakini anataka kuongeza mashini nyingine alafu afungue kwake. Hapa kuna mtu anasema baba ameniacha, anishughulikii. Yani baba yani ameniacha hivyo tu, anishughulikii. Time is going. Calculate. Unapiga mahesabu, unasema hapa nikiketi, hata kama nitapewa pesa chache, lakini nitajinyima, nijinyime, nijinyime, baada ya miezi 7 8 nitakuwa na pesa hizi. Hizi zafanya nini? Wakati wanalalamika for 10 years kwamba Kenya haina kazi, haina nini, kuna mtu hiyo 10 years ameweka ana 300,000. Kwa sababu kama nitaweka 5,000 au 3,000 kila mwezi, mwaka ukiisha na pesa ngapi? Si ni 36? 36,000. Nimefanya kazi 10 years napata 3,000, ni pesa ngapi hizo? Si ni 360,000. Wanafunzi, we amkeni. Au hamjaona kuna vijana wana miaka 15 wamemaliza form 4 na hawana kazi? Hamjawaona? Na si kwamba hakuna kazi ambayo anaweza kufanya akaweka 3,000 every month, ziko, lakini akipata ni wasting. Lakini huyu akawaza, mimi nataka by this time. Sasa nakupatia mawazo nyinyi vijana ambao mko hapa, wengine ambao mmemaliza, nawapatia mawazo haya. What do you want to become in 10 years time? Kwa sababu hauna kazi, unajipatia 10 years time. What do you want to become? Nikipata 2,500 niweke kwa miaka 10, nitakuwa nina pesa ngapi? Kwa miezi 10 nitakuwa na 250,000. Kwa miezi 10 nitakuwa na 25,000, si ndio? Halafu kwa miaka 10 hata si 25, maana yake 25, 2000, 25,000 ni 10 months plus 55 ni ngapi hiyo? 30,000. Miaka 10 na 300,000 nimeweka kwa account. Alafu hiyo account yangu nimeweka kwa inaitwaje hizi vyama hizi cooperative. So wanakupatia loan tu twice. Sasa hata kama hata nipatia twice, anipatie nusu, sina 500,000. Na kuna mtu amekaa kwa sababu hana maono ya kesho yake, amekaa tu, "Ay, mazee siku hizi uchaguzi unakuja, tumtoe huyo rais, tupate rais mwingine, tupate kazi, haki zetu, haki zetu." Haya, kunakuja uchaguzi wa kwanza, unasema tunamtoa huyu, serikali haitengezi viwanda, umemtoa. Hiyo ni miaka 5 imeisha, unasema haki zetu. Haya, 2027 imekuja, hauna kitu unafanya, ni kwenda tu Kigogo, nimekufunga, au ni kukaa kwa WhatsApp unatuma zile friends Facebook saa yote, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mara unapata tu boda kidogo hapo, unapiga trip moja boda boda ya sera kidogo au boda boda ya nani kidogo, unaacha.
Unaendelea. Ukipata tu pesa jioni 2,000 zaisha zote, asubuhi hauna. Ikifika 2032 tumtoe huyo, hata hakuna viwanda tena, 10 years umemaliza. Na ndio nawapatia simple mathematics, 250, 2500 every month, mwaka ukiisha ni 30,000. Ichukue hiyo miaka 10 ya kura, una 300,000. Hiyo 300,000 hata siweza kwenda hata kwa showroom ukatoa 300,000 ukapewa Probox, au sera wasemaje? Kwa pia na hivi, shika hii 300,000 nipatie Probox, wapewa. Maana yake ukishindwa hajachukuliwa, na wewe unahakikisha haitachukuliwa hii. Unaonekana unatembea mpaka naambiwa "Ah, laki au liiba wewe. Yaani umetoa wapi Probox? Ah, ile miaka 10 nyinyi mkiwa mnakaa na kusema mazee, oe mazee, hakuna kazi mazee, mimi naweka 2,000, 3,000, 1,000, 2,000. Sasa imefika miaka 10 na Probox yangu nimetoa. Si unaona vision na kuchosha unakusaidia. Nataka muamke. Wasichana amkeni. Sauni ya kwamba nitaolewa, nitaolewa, tuwekeni hizo kando kwanza. Zamani ilikuwa kuolewa ni kama kuajiriwa kidogo, nasikia uko sawa, lakini siku hizi kuoa, kuolewa ni kila mtu alete, kila mtu ni alete. Usipoleta unaanza kuitwa mzigo, maanake mpaka chumvi pia. Haya, hakuna chumvi hapa, sema mwanamke hata chumvi, mpaka chumvi pia wako sana bure. Lakini kama huyu analeta 100, huyu analeta 50, hiyo ni 150. Tunapata ka mobile na fungu la kumbu tunakula. Lakini kila kitu ikiwa ni mtu mmoja, huyo mtu atachoka. Kama ni wewe dada peke yako, bwana hana kazi, utachoka. Kama wewe ni mume utachoka. Just do something, do something. Mimi nawapatia hekima ya maisha sasa hivi. Hii vitu nawapatia kwa sababu vimesaidia wengi. Just simple talk namna hii. Vijana wengi wametoka mahali ya kuhangaika, badala ya kubeba mabango haki zetu, haki zetu. Wewe ukimbia haki zetu kila siku, kuna mtu pale kwa nyumbani amepiga mahesabu calculations 3000 every month, after one year nitakuwa niko na 3000, 3030, nitakuwa niko na 39, nitakuwa na 40,000 nimeweka kwa account. Hii 40,000 mwaka ukiisha, ninakwenda hapo Imarika niwaambie wanipatie kama ni 3 times hiyo, najua nitapata 100 and 20, 150,000. Nikiongeza mimi naanza biashara zangu. Mwaka mmoja jamaa ashatoboa. Wewe kijana uko haki zetu, tumtoe huyo, tumtoe huyo mbunge, ndio waishe basi hivi. So kufaulu kuko ndani mwetu, hakuko nje. Success is in you, iko hapa. Life success iko hapa. Nikiamua nitafanya, nikiamua nitafanya. Usiwe kijana yule wa quick fix, quick fix, quick fix ndio imeharibu vijana wengi. Quick fix, wachana na hiyo. Fanya maamuzi. In 10 years time, where do you want to be in life? 10 years time, nataka niwe wapi in life? Kuanzia sasa panga. Hakuna kitu kichache kama utakiekeza mahali ambapo kesho ni unaweza kuchukua loan ukafanya kitu. Hakuna. Invest. Kwa hivyo usi waste time kuanzia leo. Ni nini unaweza kufanya? Mimi nashukuru wale ambao wanafanya vibiashara vidogo vidogo, ni vidogo vidogo, lakini mwisho wa mwezi ukifika akosi kama 5,000, akosi 3,000, eka hizo. Wakati wetu tulikuwa tunavaa nguo za kuraruka, maanake hakukuwa na mitumba. Leo mitumba 100, 100, 100, chukua hizo 100, 100, unaangalia ile ambayo bado ina show kidogo, unavaa 100, wasema hii 100, in 5 years time hii 100 moja nitaacha hii. Sisi zamani tulikuwa tunaweka viraka, tena kiraka pia kinararuka, unaongeza kiraka chengine, kwa sababu hakukuwa na mitumba. Yani ukitaka ku succeed in life, success is in you. Nipigie makofi kidogo angalau wangu.
Kufanikiwa hakuko na babako, kufanikiwa hakuko na mamako, kufanikiwa hakuko na serikali ya Kenya, kufanikiwa kuko ndani yako. Ukiamua utafaulu, ukiamua utafaulu. Unapiga mahesabu yako, unasema hii nitaweka, hii nitaweka, hii nitafanya hivi. Ikifika miaka 5 hii, banka haitakosa kuniongezea hata kama kawaida yake, na ikifaulu hii nitafanya hii. Just start from where you are. Vision. Alafu kuwa na discipline katika hiyo vision, kuwa na determination katika hiyo vision. Alafu hata mtu ambaye ashafika kule, ili akutie moyo, akuonyesha kwamba inawezekana, maanake mimi nimefika. Alafu pata like-minded people ambao nao pia wanang'ang'ana, wanang'ang'ana kama wewe. Nilikuwa naangalia, kuna siku moja nilifanya calculations za mtu ambaye mvua imenyesha alafu analimia watu, nikashangaa ati ukitembea hivi 1 2 miguu 10 kwa 10 ni 200 hapa, yani 1 2 3 4 5 10 1 2 3, akilima hivi ni 200. Sasa unajua mimi ningefanyaje mwana lake? Ningeangalia mashamba ya watu nikawaambia, nataka kulima hii eka moja hapa, nalima hiyo miguu. Msimu wa mvua ukiisha, zile pesa niko nazo. Si mnajua ule msemo wa kusema umia sasa, kesho ustarehe, si ndio? Nitaamka saa 11 niko shamba ya wenyewe ninalima, manake kwa siku nataka nione nimelima sikukosa 1,000. Kwa siku sitakosa 1,000. Nafanya namna hiyo kwa sababu najua msimu ukiisha nitapumzika. Kwa sababu gani? Nataka in 5 years time niwe nimevuka. You succeed in life. Kwa hivyo vijana, naomba muache kulaumu wazazi wenu, naomba muache kulaumu ndugu zenu, naomba muache kulaumu serikali, because success is in you. Wakati wewe unalaumu na kulaumu, kuna mwingine anakuja, mazingira ni yale yale, serikali ni ile ile, Ganze ni ile ile, anafaulu. Vision. So I challenge you in the name of the Lord. Hii ni hekima ya maisha. Ndio huwa nasema hapa, kwa sababu wewe umeokoka, ni makosa kuishi maisha ya kuombaomba miaka yote. Ni makosa mtu wa kuokoka kuwa mtu wa kuombaomba. Maandiko yanasema mtakuwa vichwa wala si mikia, mutakopesha wala hamtakopa. Learn. Naomba msikie hivi vitu. Mimi nimemaliza sasa hivi. Naomba usikie hivi tunakuambia. Nimesema nije nikuonyeshe vile unaweza kutoka hapo ulipo na ukafaulu katika maisha, vile ambavyo in 5 years time, kama ni ili kibarua ndogo ndogo, vile unaweza kuvuka na ukawa na duka lako na ukawa na kazi zako na ukawa na vitu vyako. Ondoa vulana, ondoa usichana. Sasa Kiswahili tunasema sega nguo. Haleluya, sega nguo, yaani jifunge sawasawa na useme kuna kazi gani hapa naweza fanya. Plan for your life. Usikubali kuhangaika wakati utajiri uko ndani mwako. Sasa leo nimekuita nikuambie, you are the one with all the riches you want. Ni wewe. Nyinyi ambao mko shule mnaenda soma, musome. Wacha mwalimu anafundisha, wewe unalala, unaharibu maisha yako. Maanake unapewa uniform, unakula chakula, pesa zikisha, mami, pesa zimeisha, lete hapa pesa, unatumiwa, alafu badala ya kustudy unakuwa lazy. Kesho yake mama ameretire na kula pensheni yake, wewe unahangaika, you wasted your time. Soma hivyo vitabu seriously.
Nimewaita kwa hii kongamano ili utengeze maisha yako. You are responsible for your future. Si babako, si mamako, si nani wako. You are responsible. And in you there is all what is needed to be a success. Haleluya. Tupatie Bwana sadaka ya makofi. Alafu simama, mwambie Bwana tu ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante.